Ukija Itumbi usipozungumzia Ali Masofa hujafika Itumbi. Kwa wale watu wa mpira, lakini pia kwa wale watu ambao wanahitaji furniture, basi sehemu ni moja tu kwa Ali Masofa. Eh bwana, inakuwaje?
Good mwamba.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Au sio bwana, tunajua kwamba kuna ligi inaenda kuanza mbele yetu inaitwa ABT Super Cup tarehe 1 mwezi wa 8 kinaanza kulindima pale Matundasi. Sasa nyinyi kama watu wa boli mnazungumziaje hii ligi ambayo inaanza mwaka huu 2026?
Kwanza sisi tumefurahi sana. Kwanza kwa hiyo ligi tumefurahi sana na watu wa Itumbi sisi kama wanavyojua wote tumejipanga. Tumejipanga na anayekuja tu ajipange naye.
E bwana, hapa hamna timu moja, timu zipo kibao. Sasa nataka nijue wewe ni mwakilishi kutoka timu gani?
Mimi ni mwakilishi kutoka Itumbi Mine, timu ya Makombe.
Timu ya Makombe.
Unapoongelea Itumbi Mine, timu ya Makombe.
Wewe mbona unacheka?
Ah, muuliza ashabeba kombe gani?
Asio akafika juzi, huyo hajamaliza hata miaka miwili. Ila wenyeji wanajua hata Matundasi. Kapteni wangu golikipa pale ana ushahidi.
Eti bwana, vipi Itumbi timu ya Makombe?
Alikuwaga ananikodi tu. Alikuja kwa kazini kule anaomba ruhusa kwa mabosi nikamsaidia.
Kwa katika maisha yako na timu hii ya Itumbi Mining, ni mara ngapi mmenyanyua kikombe?
Of course tulikuwa tunaishia hatua za juu, lakini sio kunyanyua kombe. Sijajua labda kwa nyuma huko, maana mimi sina muda mrefu.
Hatua kubwa ambayo ulifika nayo ni ipi?
Tulifuzu makundi. Tulitolewa kwenye nusu. Kuna ligi tulitolewa kwenye nusu.
Mbona mwangalia hivyo?
Si golikipa wangu huyu sasa hivi ndo namtegemea. Golikipa mmoja hapa Itumbi. Ndo timu yangu sasa hivi Swati huyo.
Au sio?
Nimeshamnunua kutoka kwake mshikaji hapo. Hana timu sasa hivi huyo.
Kwa
Yaani makombe huyu ya mwaka huu ya kwetu Swati, timu yetu hiyo. Ndo namba moja hapa Itumbi.
Okay, nyie kama Swati sasa kuna milioni 10 iko mezani, eh? Mshindi wa kwanza milioni 5 iko mezani, mshindi wa pili milioni 3 iko mezani, mshindi wa tatu. Nyie kama Swati mnahisi inakuwaje kuwaje hapo?
Si finali. Milioni 10 ya kwetu mwaka huu. Ndo ya kwanza ya kwetu hii.
Mna mganga?
Mganga yupo, unajua kazi na dawa. Hawezi ukaingia kichwa kichwa hivyo, utaachwa hoi.
Bwana, nani mwingine timu tofauti, timu pinzani tofauti na Swati? Duke Abuya. Hii hapa. Itumbi Star. Aha, okay kiongozi.
Wanaogopana hao, si wanajua kazi, wanaogopana. Ili ukienda Matunda ukiulizia Masanja, Itumbi Mine, wanaelewa tu, ila wote wageni si hawa. Kuna beki pale avurugu pale iko Swati pale, naelewa ile. Lakini wote wamekuja jana tu. Ili ukienda Matunda ukiulizia Itumbi Mine, kuwepo na vijana Shazia. Ni kijana wangu yule. Imam Nkuga. Hao wazee walikuwa wanainua kuapa muda wote. Sasa watoto wazee wanacheza mpira wa kilele mama. Ila mimi naomba tu ajipange. Kwa sababu hii ligi milioni 10 na vijana mimi. Unapoongelea ni Itumbi, chuo cha watoto kipo kule. Itumbi Mine ndo chuo cha watoto. Hata wote wanafahamu. Kwa maana milioni 10. Yaani kwenye timu yangu nina vijana tu wawili walioinua mako. Kwa wote wana uchu na milioni 10. Kwa hiyo naamini tu. Aliye mbele yangu mimi kama wanasema si uchawi, hata feli kwa sababu Sumbawanga kuna uchawi, wacheze mpira. Asiongelee mambo ya uchawi kwenye soka. Kwenye soka ongelee mpira.
Kuna zile tu nje ya uwanja na tushapewa vithibitisho vingi tu kwamba watu wanafanyaga mambo mengi sana nje ya uwanja.
Wasikia wanaongelea uchawi kwenye soka, anasemaga kamati, benchi la ufundi. Yeye anapoongelea uchawi aende Sumbawanga. Ndio kule kuna uchawi kule. Lakini soka waje tu pale ligi ifunguliwe, wakutane na hapa kocha wa boli fresh tu. Hamna noma.
Kocha wa boli, ehe.
Wewe una timu sasa hivi wewe. Timu inapigwa na Itumbi Star hapo.
Umekula nini?
Chakula ilikuwa timu ndo inajitafuta hivyo. Sasa hivi umeuliza Itumbi Star leo kupiga wewe. Wamechezea kipigo na wewe sasa hivi jiandae. Unakula tano wewe. Kono la nyani.
Sasa umesikia? Yaani kama huyu wamekula nne, wamekuja wamekula mbili. Mi Itumbi anapoingolia Itumbi Star sana Simba na Yanga. Kwa hiyo ni mmoja ana kiteleza na kula. Sasa lakini haya ni vibonde.
Bwana, tulipopata taarifa za kusikia kwamba milioni 10 inawekwa mezani na ligi inaanza, sisi kama watu wa mpira tulijisikiaje?
Tujisikia vizuri. Jambo zuri. Vijana wapate fursa za kuonyesha vipaji vyao.
Nyinyi kama Itumbi huko mlijiandaaje? Yani au maandalizi yakoje? Unajua watu wa Makongolosi maandalizi makubwa, lakini pia Chunya mjini huko maandalizi makubwa, watu wa Sangambi maandalizi makubwa sana. Huku Itumbi ndo tumekuja leo kuja kuchukua details. Huku maandalizi yamekaaje?
Maandalizi sisi tuongelee timu yetu, hiyo timu ya SWAT. Mimi kama kapteni, huo ni moto. Yaani huo ni moto mwingine. Mtashuhudia, sisi tusiongee sana.